Kutokea bungeni jijini Dodoma, leo mbunge wa Kilindi Omari Mohamed Kigua amesimama na kutoa hoja ya dharura akilitaka bunge lisitishe shughuli zake na kujadili suala la mfumuko wa bei ya mafuta, ambapo wabunge wengi wameunga mkono na spika wa bunge Dr. Tulia Ackson aliruhusu hoja hiyo ijadiliwe na wabunge ili kuishauri serikali. Na huu ni mchango wa mbunge wa jimbo la Nyasa, Mhandisi Stella Manyanya.
Nianze kuunga mkono hoja ya Mheshimiwa Kigua kwamba tatizo hili la mafuta ni kubwa na lina athari kubwa kwenye uchumi wetu. Mheshimiwa Spika, nianze kusema kwamba kwanza naipongeza michango mbalimbali ya waheshimiwa wabunge waliotangulia, lakini niseme tu kwamba hatua zozote tutakazozichukua zisiende kuleta athari katika ile mikataba ambayo tumeshaingia na makandarasi wetu katika maeneo mbalimbali, hususan katika maendeleo ambayo tayari tulishajipangia, REA ikiwa ni mojawapo. Mheshimiwa Spika, nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu tayari walishaingia mikataba na kwa sababu kazi lazima zifanyike. Pale utakaposema kwamba simamisha fedha labda ya tozo mahali fulani, ina maana unakuwa unasimamisha ule mradi, unless kama tutakuwa na uwezekano wa kutoa fedha kutoka maeneo mengine na kupeleka huko, kama ambavyo imesemwa bajeti tayari ilishawekwa. Mheshimiwa Spika, kulikuwa na swala ambalo tulimsikia Mheshimiwa Waziri, kulikuwa na jitihada ya kwenda kuongea moja kwa moja na wale wazalishaji wa mafuta ili tuweze kuyapata kwa bei ambayo ni rahisi au wao kutuuzia moja kwa moja. Huo mpango sijajua ulifikia wapi. Lakini la pili naloliona ni kwamba swala la uadilifu na lenyewe lazima tulipigie kelele. Mheshimiwa Tabasamu alizungumza siku ile hapa, hatuna uhakika, lakini tunasema iko haja ya kufuatilia. Anapolia mtu yawezekana kuna jambo, iko haja ya kufuatilia ili tuone kwamba taratibu tulizojiwekea zinaenda sawa sawa. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba athari hizi za mafuta tumeziongelea zaidi kwa ujumla wake. Siku za nyuma tulikuwa na taasisi ambazo zilikuwa zinapanga bei ya bidhaa mbalimbali. Sasa hivi ikiongezeka lita moja kwa shilingi 100, 200, kila mtu anapandisha bidhaa mara mbili mara tatu. Huko ndiko wanakoumia wananchi zaidi. Kwa nini huko tumekuacha kunaenda kiholela? Nimeangalia bati, bei ya bati iliyokuwa inauzwa shilingi 19,000 20, sasa hivi 28,000 geji 30. Ukienda kwenye mafuta hivyo. Kwa hiyo kuna maeneo tumeachia kuto kuyasimamia ipasavyo, pamoja na haki ya wafanyabiashara kuweka bei ambayo ni bei huria wao, iko haja ya kufuatilia upatikanaji wa bei hizo.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Stella Manyanya, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kabula.
Asante Mheshimiwa Spika, napenda tu kumwambia kwamba tozo zinazoongelewa ni zile ambazo hazitaathiri mapato ya serikali.
Mheshimiwa Stella Manyanya, unaipokea taarifa hiyo?
Naomba nisimjibu. Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba kimsingi tozo zote ambazo zipo kwenye mafuta ziliwekwa kwa sababu, na ndio maana tunaona kwamba namna ya kusaidia watu waweze kuendelea na mfumo ule wa kupata maendeleo tuliojipangia, lakini pia kuhakikisha hatukwami, kuna kupunguza matumizi yasiyo ya lazima. Hilo ndio ambalo naungana nalo.
Mheshimiwa Manyanya, kuna taarifa nyingine kutoka kwa Mheshimiwa Hadija Taya.
Mheshimiwa Spika, nataka nimpe taarifa mzungumzaji kwamba leo mabasi ya Shabiby yameongeza bei kutoka VIP 35,000 mpaka 45,000 na mabasi yale ya kawaida 22,000 ni 28,000. Kwa hali ni mbaya, waheshimiwa.
Sasa ngoja kabla sijaleta hiyo taarifa ili uipokee au hapana. Hayo mabasi yametajwa mahususi, lakini nadhani bei za mabasi zimetangazwa kwa mabasi yote. Kwa hiyo tusije tukajikuta hapa kwamba tunazungumzia kampuni moja kana kwamba kampuni nyingine bei ziko kawaida. Bei mabasi yote yametangazwa na chombo chetu cha serikali kinachoangalia bei za vyombo vya usafiri. Kwa hiyo tusije tukajikuta kwamba tunazungumzia kampuni moja hapa ya mabasi. Mabasi yote yametangaziwa bei mpya. Mheshimiwa Stella Manyanya.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunisaidia eneo hilo. Mheshimiwa Spika, ninachosisitiza ni nini? Tupo katika vita vya kiuchumi. Na jambo hilo la kula vita zilizotokea huko kulikotokea duniani, kuna wengine wananufaika humo humo kwa wao sasa kwa masupplier wa mafuta katika nchi nyingine. Matokeo yake tunazuiliwa mafuta yasitoke maeneo fulani au vikwazo vinawekwa sehemu nyingine, lakini kuna wengine ambao wananufaika na mfumo huo kwa sasa hivi. Na hilo swala pia liko kidunia, na dunia tunaomba ituelewe. Sisi tuko katika kukuza uchumi wetu sasa hivi. Wenzetu wameshatangulia, lakini kile vikwazo vinavyowekwa vinaumiza nchi hizi ambazo zinaendelea sasa hivi. Kwa hiyo lazima tutupie na jicho huko. Kwa hiyo mimi nasema kwa ujumla wake dunia hii, kwa sababu tunaongea live inatusikia, tunaumizwa katika nchi zinazoendelea.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Iko haja ya kufuatilia kwa karibu kuona kwamba bei za bidhaa mbalimbali zinasimamiwa vizuri na mafuta tutafute fedha itakayopatikana kupitia vyanzo vingine, lakini tozo za msingi tusiziache.
Sasa kwa sababu unaendelea kuongea, basi Mheshimiwa Ing'ondo, taarifa.
Asante sana.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, nilitaka kumpa Mheshimiwa mzungumzaji kwamba taarifa kwamba pamoja na sababu za kidunia, lakini sisi tunazungumzia dharura iliyopo mbele yetu kama taifa. Kwa sababu zetu za ndani tuchukue hatua za makusudi, hasa kwenye tozo ambazo sio za lazima, ambazo haziwezi kuathiri masuala yetu ya maendeleo, ili kunusuru uchumi wetu pamoja na kushusha hali ya maisha kwa wananchi wetu.
Haya, Mheshimiwa Stella Manyanya, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa, hii siipokee kabisa, kwa sababu tumefahamishwa kwamba changamoto mojawapo inayosababisha haya tuliofikia ni hivyo vita vilivyoko huko kwenye mataifa. Kwa hiyo lazima tudili na sababu zinazosababisha. Kwa hiyo pamoja na haya ya kupunguza, hii ni matokeo ya athari zinazoendelea huko duniani. Tunasema kwamba hao wanaoweka hivyo, hao wanaoweka vikwazo, hao wanaosema hili lisifanyike, wakati wenyewe pia wanafanikisha kupeleka bidhaa zao maeneo mengine, wanatuua nchi zinazoendelea.
Asante sana.